Ndipo na moyo wake ulipo. Hey, mimi nasema na Watanzania hapa, Watanzania, angalia huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Sema palipo na hazina yangu. Amesema Bwana Yesu, ndipo na moyo wangu ulipo. Kama hazina yangu haipo kwa Mungu na moyo wangu kwa Mungu haupo. It is a simple calculation, yani mahesabu mepesi. Sasa ndio unataka sijui mpaka uingiziwe moto, sijui mpaka uchochewe, sijui mpaka uchomwe sindano, ndio ushituke. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale ambapo mama hazina yako ipo, ndipo na moyo wako ulipo. Unajua mzee Shinyanga kwa nini alikufa? Aliona hela zake zinaungua. Nasema na mtu, Bwana Yesu asifiwe. Wakamwambia mzee, toka ndani ya nyumba, nyumba inaungua. Akasema hapana, fedha zangu ambako ndio kuna moyo wangu hapa zinaisha, afadhali niondoke nazo. Haleluya! Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Walitoka na kila kitu kule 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 Misri. Ndio maana mle jangwani walitengeneza hata ndama ya dhahabu. Na mle jangwani walikuwa na dhahabu na fedha na ng'ombe na mbuzi na kila kitu. Kwa maana walitoka na kila kitu. Na Mungu akawa kwa upendeleo. Wakakopeshwa vitu vingine, wakaazimishwa vitu vingine vya gharama vya thamani. Mungu atakufanyia upendeleo. Moyo wako ukiwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu anakufanyia upendeleo. Hivi nasema na mtu hapo kweli. Moyo wako ukiwa mwaminifu kwa ajili ya vitoa pesa kwa Mungu, Mungu atakufanyia upendeleo. Watakuletea watu vitu. Unasikia kwamba kazi hii.